Ya umasikini, akabeba fedheha zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili tuweze kukombolewa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako uko vizuri.
Uko vizuri?
Mwambie tena uko vizuri.
Uko vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, nimesimama mbele yenu tena jioni ya leo. Majina yangu mimi naitwa Mchungaji Maro Mnyera, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la The Dreamers Gospel Church ambalo lipo pale Nala Kibaoni au Jamaica kwa mzee Dominiki Ndoroji.
Amen. Amen.
Amen.
Ndio.
Amen.
Bango langu liko pale pia, unaweza ukaliona lile pale linalitazama. Lile pale ndio bango la kanisa la The Dreamers Gospel Church.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumekuja kumtangaza Yesu Kristo. Hatujaja kutangaza dini ya mtu mahali hapa.
Amen.
Tumekuja kumuokoa mtu ambaye amepotea, ambaye ameteseka, ambaye ameona kwamba mateso yamemzidi, ambaye ameona kwamba dhiki zimemzidi, ameona magonjwa yamemzidi.
Amen. Ndio. Ndio.
Nimekuja kumletea habari njema ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Amen.
Maana Bwana unasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 10:10, Biblia inaniambia kwamba mwizi haji nyumbani kwako akae tu, bali anakuja ili aibe, kuvunja na kubomoa.
Ndio. Amen. Mm-hmm. Amen.
Lakini Yesu Kristo alipokuja, alikuja ili uwe na uzima tena uwe na tele.
Ndio.
Kumbe kwa maana hiyo, magonjwa sio kipindi chako, ukimwi sio kipindi chako, utasa sio kipindi chako, wala malaria sio halali yako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana alikuja ili uwe na uzima na uwe nao tele. Kama unapata magonjwa, ujue kwamba ni wewe mwenyewe umependa uwe nao. Masikini, ujue kwamba ni wewe umependa uwe nao. Kama wewe umeishi na utasa, wewe mwenyewe umependa uwe nao. Bwana wa majeshi alikuja, alisema kwamba yote yamekwisha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado hujanielewa. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako bado hujamuelewa mchungaji vizuri.
Bado hujamuelewa mchungaji.
Hujamuelewa mchungaji vizuri.
Lakini dakika chache zijazo, lakini dakika chache la Bwana, nimekuja kutangaza jina la mfalme, nimekuja kutangaza mtoto pekee wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
Mhm.
Yeye akikanyaga hata kuzimu anamjua. Wachawi wanaelewa. Yeye akiingia, mapepo yanalipuka. Nimekuja kutangaza chini ya leo. Yaani kipindi hicho nahubiri mahali hapa, kama kuna vitu ambavyo vimekushikilia kwenye maisha yako, alafu unasikiliza mahubiri ya mtumishi wa Mungu, inabidi uanze kujiongea viwanja hivi.
Ndio. Ndio.
Ninaamini kwamba kuna kitu ambacho kinatokea ambacho ni kikubwa kwenye maisha yako.
Ndio.
Kama ulikuwa ni mtasa, basi ukanyonyesha mtoto. Kama ulikuwa hujaolewa, wewe ukatafutiwa mume. Kwa sababu Mungu ana mume wako. Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inaniambia kwamba mke mwema anatoka kwa Bwana.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu anauliza swali, ni nani atakayemwona?
We.
Ni nani atakayemwona mke mwema?
Amen.
Mke mwema atakayemwona ni Yesu Kristo, ndio jibu lako. Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye atakuonyesha. Biblia inaniambia kwamba kwenye kitabu cha Ufunuo anasema mimi ni Alfa tena na Omega, mimi ni mwanzo tena ni mwisho. Kumbe Yesu Kristo anajua mwisho wako. Yesu Kristo anajua mwanzo wako. Walisema kwamba uolewi ni wao wamesema, lakini sio Mungu. Walisema kwamba hautafanikiwa kwenye biashara, ni binadamu wa kawaida waliosema, lakini sio Mungu wa Nazareti. Naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako bado ndio naanza.
Bado ndio naanza.
Ndio naanza nani?
Ndio naanza.
Kipindi hicho nafungua kitabu chako Biblia Takatifu. Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 19. Amen.
Amen.
Luka 19. Unaanza kufungua mahali pale. Nikueleza habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Pengine kuna watu wanajiuliza, hawa watu wanafanya nini mahali hapa? Sikiliza nikwambie.
Amen.
Kuna wengine pia wanajiuliza, wanasema kwamba labda hawana kazi za kufanya.
Amen.
Lakini taarifa nzuri ni kwamba hii pia ni kazi. Amen.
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 Usifikiri kwamba hii sio kazi, hii pia ni kazi.
Yes.
Alafu tunachokifanya ni kwamba tunataka wewe uokoke kutoka kwenye nuru, kwenye giza uje kwenye nuru. Ulipokuwa unateswa kutoka Kutoka kwenye kuabudu waganga, kutoka kuabudu mizimu, kutoka kuabudu wachawi, kutoka kuabudu watu wafu, uje kumwabudu Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Maana yeye, Biblia inaniambia kwamba kwenye kitabu cha Zaburi 90 na ule mstari wa 2, Biblia inasema kwamba kabla ya kuumba milima, kabla ya kuumba dunia, yeye ndio Bwana. Kumbe Bwana alikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuwepo, alikuwepo kabla hata jina Nala kuwepo, alikuwepo hata kabla ya kitu chochote unachokijua kuwepo. Yeye alikuwepo, maana aliviumba mbingu na nchi, akawaumba watu kwa mfano wake, akamuumba binadamu, alafu akampa mamlaka ya kutaja vitu. Kwa jina la Yesu ndio niliyekuja kumtangaza jioni ya leo.
Amen.
Nimekuja kuhubiri habari njema.
Amen.
Haijalishi watu wamekusema kiasi gani, haijalishi watu wamenena mabaya kiasi gani, haijalishi ndugu amekutenga kiasi gani, haijalishi umechekwa kiasi gani, lakini leo Bwana amesema hizo huzuni zako ulizokuwa nazo Bwana atakuponya nazo zote.
Dear.
Maana Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Zaburi, anasema machozi ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hata kama umehuzunishwa, umetengwa na ndugu zako, umehuzunishwa na marafiki, umehuzunishwa na mke wako, umehuzunishwa na mume wako, leo Bwana atakupa tumaini jipya, ili mradi uamue kumpokea. Leo akiingia ndani yako anafanya makao, akishafanya makao anamwita na baba yake ambaye ni Mungu. Wote wanaishi ndani yako. Chochote ambacho utakipanga kitafanikiwa. Bwana yuko ndani yako. Ukitaka mtoto utafanikiwa kwa sababu Bwana yuko ndani yako. Ukitaka kununua gari wewe utalipata, maana Bwana yuko ndani yako. Ukitaka kuwa na maisha utakuwa nayo, maana Bwana yuko ndani yako.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie, mkuta mtu mmoja ambaye ni mfupi sana, ambaye yeye alikuwa ni mkubwa, tena alikuwa ni tajiri.
Amen.
Jina lake alikuwa anaitwa Zakayo. Mtu mmoja aseme Zakayo.
Zakayo.
Mtu mmoja aseme tena Zakayo.
Zakayo.
Alipokuwa anapita pale, hiyo sehemu ilikuwa inaitwa Yeriko. Naomba mtu mmoja aseme Yeriko. Alipokuwa anapita pale, akamkuta mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni tajiri, na najua kabisa kwenye matajiri kuna matajiri wa aina mbili. Kuna matajiri wanaotumia ndumba, yani wanaotumia uchawi, na kuna watajiri ambao wamebarikiwa na Bwana. Hebu sikiliza nikwambie. Lakini Zakayo alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri, lakini utajiri wake sio ule unaotokana na Mungu. Hebu sema naelewa.
Naelewa sasa.
Sema tena naelewa.
Naelewa.
Haleluya.
Amen.
Bado sijui kama naweza nikarudia. Nasema hivi, kuna matajiri wa aina mbili. Kuna wale matajiri wa dunia na kuna watajiri ambao ni wafalme wa mbingu. Haleluya. Zakayo alikuwa ni tajiri wa dunia. Utajiri wa dunia ni kwamba wewe unaweza ukamuua mama yako, ukamuua mtoto wako, ukamuua binti yako ili upate kuwa na magari, upate kuwa na fedha, upate kuwa na biashara nzuri. Huo ni utajiri wa kichawi na wa kiganga. Haleluya, haleluya. Na mali zingine hizo unaweza ukazipata kwa njia ya unyang'anyi. Ukakuta mtu kwa mfano anauza duka kama hivi, ukaja ukamvamia ukachukua vitu vyake. Huo ni utajiri wa unyang'anyi. Sasa sio huo ambao unaozungumza mahali hapa. Ninazungumza utajiri ambao Yesu Kristo akiingia ndani yako anakupa chochote unachokihitaji. Ukihitaji mke anakupatia, ukihitaji mume anakupatia, ukihitaji mtoto mzuri anakupatia, maana yeye ameviumba vyote. Maana Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Efeso 4:6 inasema kwamba yeye ni katika yote, ndani ya yote. Haleluya. Yeye anajua yote. Kabla hujajua yeye amekujua. Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Sasa alipopita pale katika mji wa Yeriko akamkuta mtu mmoja ambaye anaitwa Zakayo. Haleluya.
Amina.
Zakayo pamoja kwamba alikuwa ni tajiri wa duniani, alikuwa yeye ni mtoza ushuru. Biblia inasema kwamba alikuwa mtu mkubwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alipokuwa mtu mkubwa, neema ya Bwana ikamwangukia.
Amen.
Ilivyomwangukia, Roho wa Mungu akamwingia. Yesu alipokuwa anapita na wanafunzi wake akasema, mimi nina hamu ya kumuona huyu Yesu, nina hamu ya kumuona huyu Baba, huyu Yesu ambaye nasikia wengine kwamba Yesu anaponya, huyu Yesu wa namna gani? Na mimi nataka nimuone kwa macho yangu, sitaki tena kusimuliwa, bali nataka nimuone kwa macho yangu. Sasa nitafanyaje na wakati mimi ni mfupi?
Amen.
How can I do while I am a small people? Ninawezaje kumjua huyu na wakati mimi ni kafupi kama kastuli?
Nakumbuka kwamba kipindi Yesu anapita pale Yeriko, watu walikuwa wanawafuata, walokole walikuwa wanawafuata, Wachaga walikuwa wanawafuata, Wagogo walikuwa wanamfuata, Wachaga walikuwa wanamfuata, Wakuria walikuwa wanamfuata, maana alikuwa anatembea na wanafunzi wake, alikuwa anatembea pale, alikuwa anatembea pale, alikuwa anatembea pale, alikuwa anatembea pale. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Inaniambia kwamba alipokuwa anapita pale Yeriko, Zakayo akasema, sitaki tena kuwa tajiri, bali nataka nimwone tajiri zaidi ya mimi hapa. Kwa hiyo cha kufanya, nitaenda kujikinga kwenye ile njia anayopita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaenda kumzingira Yesu kule anakopita. Haleluya.
Yes.
Amen.
Tuheshimu kwamba alikuwa Jamaika. Yesu akasema kwamba alipoenda pale, Zakayo kwa sababu alikuwa ni mfupi, alikuwa hawezi kumuona huyu Yesu vizuri. Akasema, sikiliza, hii miti iko kwa ajili ya nini? Iko kwa ajili ya binadamu. Maana hata jina mti limepewa jina kutoka kwa Adamu ambaye ni binadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Kabisa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa sababu vitu vyote tunavyoviona vimepewa majina na Adamu. Haleluya.
Amina. Amen.
Ndio maana mahusiano kati ya binadamu na Mungu vililetwa na Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Amina.
Kumbe vitu unavyoviona majina yake, aliyevipa majina hivyo ni binadamu. Kwa hata hiyo miti ilipewa jina na nani? Na Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa alipokuwa anapita pale, Zakayo, Biblia inaniambia kwamba akakimbia akaukuta mkuyu. Sema mkuyu.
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 Lakini Zakayo alikuwa anatamani, alikuwa na shauku ya kumjua nani?
Yes.
Yesu Kristo. Maana kwa sababu gani alikuwa anatamani kumwona Yesu Kristo? Kutokana na watu jinsi walivyokuwa wanamzungumzia Yesu, miujiza anayofanya, maajabu anayofanya, miracle power anayofanya, akatamani kumjua kwamba huyu Yesu ni wa namna gani.
Amen.
Amina.
Naongea na watu mahali hapa.
Amen. Amen.
Amina.
Sasa kwa vile alikuwa ni mfupi, akaona hakuna namna na watu wako wengi, akasema mimi nitakimbia nipande kwenye mkuyu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Nitakimbia mimi nipande kwenye mkuyu, ili hata kama mtu ni mrefu kiasi gani, nikishapanda kule juu, Jehova akipita hapa nitamuona.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza pale kwa Zakayo. Vipo vitu vya imani, vitu vya maandalio ya moyo. Haleluya.
Amen.
Amina.
Ngoja nikumalizie story. Yesu akapita na wanafunzi wake. Haleluya.
Amina.
Akawa anatembea, akawa anatembea, Yesu anatembea, akawa anatembea, akawa anatembea. Alipofika kwenye ule mkuyu, Biblia inaniambia kwamba Yesu akatazama kwenye mkuyu, akamwona yule Zakayo, akamwambia, wewe umefika nyumbani kwako, na mimi zawadi nitakayokupa leo, mimi pamoja na wanafunzi wangu tutaenda tushinde nyumbani kwako. Kwa maana Yesu Kristo leo anataka ashinde nyumbani kwako. Ndio maana tumemleta hapa Yesu aliyekuwa Yeriko, yuko maeneo hapa Nala, anataka ashinde nyumbani kwako. Wewe uko unateseka, umehangaika kwa waganga hujamuona mafanikio, umehangaika kwa wachawi hujaona mafanikio. Nikwambie kwamba leo mtumishi wa Bwana yuko mahali hapa, amebeba Yesu Kristo Nazareti, anakuja kuonekana kwenye maisha yako, anaonekana kwenye biashara yako, anaonekana kwenye kazi yako. Mtu mmoja anayenielewa aseme napokea. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba huyo Zakayo hakuweza tena kukawia kutoka kwenye mti, bali alishuka na kimbia, akasema nimelipata zari, maana nimepanda mbilimbi, nimevuna mafenesi, maana nimebadilishwa, nimepata neema. Nikwambie neema aliyopata Zakayo iko mahali hapa jioni ya leo. Wewe akaribia viwanja hivi, leo Zakayo amebarikiwa. Kuna Zakayo ndani ya baraza hapa, Zakayo ndani ya barazani. Leo Yesu anataka amtokee. Kama ulikuwa unahangaika muda mrefu, huo ugonjwa wa ukimwi umekutesa, umeenda chini, umesema wewe kazi yako ni kufa, umeenda kule Benjamin umeona kwamba imeshindikana. Leo kuna Yesu Kristo anakuambia shuka leo, wokovu umefika nyumbani kwako. Leo Bwana anaenda kuachilia neema. Unaona mtu mmoja ananielewa. Yehova aliye kushangilia.
Katika jina la Yesu. Leo Zakayo yuko mahali hapa. Kama ulikuja na ukimwi, leo Zakayo anaokoka. Kama ulikuja na magonjwa, leo Yesu anashuka mzima mzima kwako. Sema wow. Hallelujah.
Amen.
Maandalio ya Zakayo yalianzia kwenye moyo wake alipotamani kumwona Yesu. Leo kuna watu wameteseka, wameuguza mama zao, wameuguza watoto wao pasipo na mafanikio. Ni wewe mwenyewe unapenda uweze kutumia hizo pesa zako vibaya, lakini Mungu yuko hapa na kuponya bure kabisa. Nipo hapa nitakuombea, utapona bure kabisa. Hata kama umeshindwa waganga, hata kama umeshinda wale madaktari, yupo daktari wa madaktari ambaye ni Yesu Kristo, anaenda kukuponyesha bure kabisa. Sijaja kutangaza majina yangu, bali nimekuja kutangaza jina la Bwana. Yeye aliniweka duniani kwa ajili ya kuchapa injili. Ninasema leo Bwana Mungu, hiyo biashara iliyokuwa imeshindikana, leo Bwana anaenda kuibadilisha. Huyo mwanamke anayekusumbua, leo Bwana anaenda kushinda nyumbani kwako. Achilia moyo wako jioni ya leo. Hapa na barazani kuna mabundi ambayo yanakuja nyumbani kwako, kuna wachawi ambao wanakuangia, lakini nikwambie Bwana anasema atawatandika watesi wako. Maana amesema vita sio vyako, bali vita ni vya Bwana. Hao watesi unaoona leo hautawaona tena. Amesema nyamaza kimya, nami nitakupigania. Jehova yuko mahali hapa kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Jehova yuko mahali hapa kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha yako. Wewe ni Zakayo unayetembea leo, Bwana anakuja kwenye maisha yako. Anataka aje kukuona, anataka aje kukuona wewe, anataka aje kubadilisha. Amesikia kilio chako. Ulikuwa unatamani pengine uende kwenye makanisa ukawa unaogopa, lakini leo kanisa liko mahali hapa Nala, hauko tena sumbuka wala nauli. Leo nimekuletea Yesu mzima mzima. Mwenyewe kama unanisikia, njoo mahali hapa. Kuna wengine wana roho za ulevi zinawatesa, kila wanapopata fedha wanaenda kunywa pombe. Roho leo inaamua kuondoka kwa jina la Yesu. Hiyo roho leo inaenda kuondoshwa kwa jina la Yesu. Kuna wengine unakuta wanalala kitandani, wanaota wanalishwa nyama. Hayo ni mapepo na wachawi wanakuchezea, lakini leo yupo komanda wa wachawi ambaye ni Yesu Kristo. Tukilitaja jina lake hata kuzimu wanatetemeka. Yuko mahali hapa Yesu Kristo leo anakuja kuharibu, anakuja kuvunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Leo ninakuita mwana wa Mungu, uje mahali hapa leo, uje kumpokea Yesu Kristo. Unajua pengine watu wanashangaa, wanasema yule kijana ni nani? Habari nzuri ni kwamba mimi ni mtumwa wa Kristo ambaye nimepakwa mafuta mabichi ya Bwana nije kuihubiri habari njema ya Kristo. Oh, Yehova aliye hai, nimeshushwa kwa ajili ya kuhubiri injili ya kweli. Nimeona mateso yako. Biblia inaniambia kwamba kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3, kipindi Mungu anamuita Musa akasema, nimeona mateso ya wana wa Israeli jinsi yanavyoteswa pale na Farao. Ninakutuma wewe Musa uende kwa wanangu, uende ukawatoe kwenye mkono wa Farao. Leo yuko Musa mahali hapa, anaenda kuokolewa neema yako. Yupo Musa mahali hapa, anaenda yako katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Umekuwa ukifanya biashara, umeanzisha mtaji wako vizuri, pengine umekopa vikoba, lakini Jumapili inapofika hauna hata rejesho. Na wakati biashara umefanya, kuna roho ambayo inakunyong'onyesha wewe. Hizo roho umetupiwa na jirani yako, hizo roho umetupiwa na mume wako, hizo roho umetupiwa na rafiki zako, leo zinaondoka. Ninapoongea majira haya, ninamtangaza Yesu Kristo anayeweza yote. Hayo majira ambayo yamekutesa muda mrefu, toka mwezi uanze hujawahi kuona furaha, toka mwaka uanze hujawahi kucheka. Na kucheka kwako ni kwa nadra sana, unacheka kila siku ya Jumamosi, lakini siku zingine umenuna. Hata ndani ya familia yako imekuwa ni migogoro. Leo Bwana anakufanyia kicheko kwa jina la Yesu. Leo Mungu anaenda kukusafisha kwa jina la Yesu. Nasema Bwana anakuja kukufanyia kicheko kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, historia ya Zakayo haijaishia pale. Biblia inaniambia kwamba Zakayo alipoona kwamba Yesu ameenda kumtembelea nyumbani kwake, wambea wakaanza kusema kwamba huyu Yesu inakuwaje anaenda kwa mtoza ushuru mwenye dhambi.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kumpiga majungu Zakayo. Wakasema kwamba inakuwaje huyu Yesu Kristo anatembea na watu wenye dhambi. Haleluya, haleluya. Kwenye kitabu hicho cha Luka 19:10 Biblia inaniambia kwamba kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kumbe Bwana amekuja kwa watu wenye dhambi, hakuja kwa watu ambao ni watakatifu. Kama unajidai ni mtakatifu sawa, haina tatizo, lakini mahesabu si ni jioni Bwana, tutaonana kwamba tutakutana mbinguni au utaenda jehanamu. Lakini sikiliza nikwambie, usijihesabie ushindi na wakati mpira ni dakika 90. Usije ukashangaa unatandikwa 3-0. Bwana Yesu apewe sifa. Usije ukajihakikishia ushindi. Kuna leo watu wanajidai wao ni watakatifu. Aliye mtakatifu ni mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye alijishusha, ambaye alihuzunishwa ili tuweze kuokoka. Sisi tunachumilia wokovu. Ndio maana Biblia inaniambia kwamba sisi tuna dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Wote sisi tuna dhambi. Ndio maana tunajinyenyekea na injili inahubiriwa mahali hapa. Nimekuja kukukumbusha wana wa Mungu uweze kusikiliza sauti ya mtumishi wako. Ipo leo siku utakuja kunikumbuka. Maana wengi walitamani kuhubiriwa injili kama ya leo, lakini sasa hivi wako moto pale wamelala. Wanatamani waamke ili wasikilize injili kama ya leo, lakini hawawezi kwa sababu nyakati zake zimeshakwisha. Lakini wewe ambaye uko hai, kuna sababu ya kumjua Yesu Kristo. Ndio maana nimekuja mahali hapa ili uweze kupokea wokovu. Wewe uliyekuwa umeteswa muda mrefu, Yesu anakuita mahali hapa. Zakayo akasemwa na watu mbalimbali, Zakayo akamsomea na watu mbalimbali, wakamsema mpaka Yesu akasema kwamba inakuwaje huyu Yesu ameenda kwa watoza ushuru? Imekuwaje kwamba huyu Yesu ameenda kwa mtu ambaye ni mwenye dhambi? Ngoja nikwambie, pengine hapo ulipo kuna watu wanakusema wewe ni mwenye dhambi. Haina tatizo, maana Yesu yuko kwa ajili ya kutafuta wenye dhambi, hayupo kwa ajili ya kutafuta watu ambao ni watakatifu. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Yesu alikuja ili tuweze kuokolewa sisi tuliopungukiwa na utukufu wa Bwana. Ndio maana wewe una dhambi, lakini dhambi yako leo inasamehewa. Leo dhambi yako inaachiliwa. Hata ukiwa umezini, Bwana atakusamehe. Hata kama umeua, Bwana atakusamehe. Hata kama umebaka, Yesu atakusamehe. Yeye ni bure kabisa. Lakini kibaya zaidi ni kung'ang'ania dhambi zako. Wewe umezini lakini hutaki kutubu. Neno la Bwana linaniambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 inasema, basi tubuni na kurejea ili zije siku njema zilizoachiliwa na Bwana, uweze kupokea utukufu wa Bwana. Inakuja mbele zako leo, uweze kusikiliza injili ya kweli ya Kristo, uweze kuacha mambo yako ambayo ya duniani, uweze kumpokea Yesu Kristo, uache michepuko, umtumainie Yesu Kristo na aliye hai.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu, unapoanza safari ya mafanikio, unapoanza safari ya wokovu, wapo watu ambao watainuka kwa ajili ya kukuvunja moyo. Wapo watu watakaosema kwamba wewe hufiki popote. Wapo watu watakaosema kwamba wewe huna lolote. Wapo, wala usiwape muda. Hao ni watu ambao ninawafananisha kama na chura ambaye tembo ameenda kunywa maji, alafu wao wanapiga kelele. Wao wapigi kelele kibaya, bali wanasema kunywa, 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 kunywa. Ndivyo jinsi ambavyo wanakuandama wewe. Hata kama umeanzisha biashara yako, wapo watu wanaosema uza, uza, uza. Sema naelewa. Hao wanaokuchukia wote wanakusindikiza kwenda Kanaani. Wanaokuchukia wewe wanakusindikiza kuonekana kwenye mafanikio yako. Na leo Bwana amekutembelea mahali hapa. Chochote utakachokifanya leo kitafanikiwa. Hata kama wasipokupenda, Bwana atakuinua kwa lazima, maana umeamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe uliyekuwa na uvimbe tumboni, ninaomba usogee mahali hapa. Wewe unayeota usiku unafanya mapenzi na mtu ambaye humfahamu, hilo ni chini mahaba, kuja mahali hapa. Yesu ataweza kukuponya. Yesu atakuondolea kabisa. Ngoja nikwambie, ile Mathayo sura ya 9, Biblia inaniambia kwamba kulikuwepo na mama mmoja aliyekuwa anatoka na damu miaka 12. 12 years.
Miaka 12 non stop, yani kila siku asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, damu zinachuruzika. Unaweza tu ukapiga mahesabu, je, ni pampers za shilingi ngapi alitumia?
Nyingi sana.
Unaweza tu ukafikiria wewe kwamba ni maduka mangapi ambayo alihamahama ili watu wasimkalili kwamba anakuja kununua pampers. Si kama unanielewa?
Amen.
Amen.
Maana mwaka mmoja una siku 365. Amen.
Amina.
Ukipiga mara 12 ni karibia, ukipiga 365 mara miaka 12, zile ni siku 12. Yaani ukichukua 365 mara 12, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utakuja kuta ni miaka kama milioni 3 na point. Haleluya. Maana ni siku ni nyingi sana, karibia malaki na malaki. Haleluya. Kwa maana kwamba kila siku alikuwa ananunua pampers. Kila siku alikuwa ananunua. Biblia inaniambia kwamba alitumia mali zake zote pasipo kupona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mali zake zote. Tunapozungumza mali ni kwamba ni mali kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Na pengine ndugu zake walijichanga lakini mali zikaisha. Akaenda kwa majirani lakini pia bado mali zikaisha.
Yes.
Akaenda Sakosi bado mali zikaisha. Akaenda akakopa benki unazozijua wewe bado mali zikaisha.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Naomba unisikilize kwa makini. Lakini siku moja, sema tena siku moja.
Siku moja.
Siku moja.
Lakini siku moja, lakini siku moja alisikia kwamba kuna kitu ambacho kinapita maeneo ya Nala.
Siku moja.
Alisikia kwamba Yesu Kristo anapita ule mji.
Yes.
Akasema moyoni mwake. Biblia inaniambia kwamba akasema moyoni mwake, huyu Yesu sina haja ya kumuona, sina haja ya kumshika mkono, lakini moyoni mwangu ninasikia kwamba nitakaposhika tu pindo lake na mimi nitapona. Yesu alipopita pale, Biblia inaniambia kwamba aligusa vazi lake. Biblia inaniambia kwamba damu ikakatika pale pale. Huyo huyo Yesu alipoachilia hizo nguvu, yuko mahali hapa leo. Hiyo damu iliyokutesa muda mrefu, Bwana anasema inakatika.
Amen.
Hiyo biashara iliyokuwa inakusumbua, Bwana anaenda kuisambaratisha. Huyo mke aliyekuwa anakusumbua muda mrefu, Mungu anaenda kumtengeneza.
Amen.
Alikuwa akusalimia, atakwenda kusalimia, anapiga magoti. Maana Biblia inaniambia kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
Amen.
He is a man of impossible things.
Yes.
Yeye ni Mungu na ni mtu ambaye vitu vilivyoshindikana tunampelekea kwake. Kumbe kuna vitu ambavyo binadamu anaviweza, lakini kuna vitu ambavyo binadamu haviwezi.
Kabisa.
Sasa vile ambavyo vimeshindikana kwa binadamu, kwa Mungu ni mtelezo kabisa. Ndio maana nimekuhubiria leo jioni ya leo kuhusu habari za Zakayo, uweze kutamani kumwona Bwana azaliwe kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unasherehekea Pasaka. Je, unajua nini maana ya Pasaka? Au Pasaka ni kwa sababu ya kufungua bia? Pasaka kwa sababu ya kwenda gesti? Pasaka kwa sababu ya kugombana? Pasaka unafikiri kwamba ni kwa sababu ya kukutana appointment na mpenzi uliyemtongoza muda mrefu? Ni sehemu ya kwenda kutembea viwanja? Pasaka haiko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Pasaka, kwanza neno Pasaka, haleluya,
Amen.
Amen.
kwa Kiingereza tunasema Passover. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni siku ambayo Mungu aliweka agano na wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Ili atakapoanza kuwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri aweze kuwaokoa watoto wake wana wa Israeli.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Pasaka manake ni Passover. Passover. Unaipata Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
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 Aliwapa maagizo wana wa Israeli ili wachinje mnyama alafu waweke damu kwenye mimo ya milango yao. Haleluya.
Amen.
Unaweza tu ukasoma kwa faida yako, unaweza ukaandika pale. Maana usije ukasema kwamba namna gani. Chukua kitabu cha Kutoka sura ya 12 na 13, utasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utapata hiyo historia ya Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Alipowaambia kwamba muweke mchinje kondoo, alafu ile damu mle nyama, alafu ile damu mweke kwenye milango yenu ili iwe alama.
Mtakapoweka kwenye milango yenu nitajua kwamba hii milango yenye damu ni ya watoto wangu, hivyo nitakapopita sintawaua. Maana alipita usiku ili aweze kuua wazaliwa wa kwanza wote. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio tafasiri Kiswahili kirahisi kwamba yani tafasiri ndogo ya Pasaka ni hiyo kwamba ni wokovu. Sasa wokovu kwa nani? Unaokoka na nani? Nani anayekuokoa? Anayekuokoa ni Yesu Kristo, wala sio mganga unayemtegemea.
Yes. Amen.
Anayekuokoa ni Bwana wa mabwana, wala sio mtu unayemtegemea.
Amen. Amen.
Maana ninapozungumza kuna watu wamemaliza kuku zao kwa waganga.
Amen.
Ninapozungumza mahali hapo kuna watu wanachale mpaka kwenye ulimi. Hiyo umeweka maagano ya kipepo, lakini Yesu anaweza kubadilisha. Maana yeye kama amesema kwamba kama dhambi zako zitakuwa nyekundu, atazibadilisha kuwa nyeupe kama sufi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haijalishi watu wanakusema namna gani, haijalishi watu wamekunenea mabaya kiasi gani, lakini Yesu anapenda watu walionenewa mabaya ili awafanye wenye utukufu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huyo mganga unayemwabudu, huyo mganga unayemwabudu na kumalizia pesa zako, kwa Mungu unapona bure na chenji na kurudishia. Huyo mganga ni wewe mwenyewe umeamua. Tena waganga wa siku hizi wameendelea. Hakuna mganga anayeweza kuambia kwamba uniletee matembele. Anakuambia niletee tu nyama, uniletee tu kale kakuku kazuri kazuri, yule kuku mnene mnene ndio unayemtaka. Kwani wewe jiulize, wewe huwezi kula kuku mpaka umpelekee mganga? Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani mganga amekugeuza kwamba wewe ni taira, kwa maana kwamba huwezi kula kuku mpaka umpelekee yeye. Hakuna siku hata moja mganga aseme kwamba naomba uniletee mchicha. Kwa nini aseme kwamba uniletee mbuzi mzuri au uniletee ng'ombe mzuri au uniletee kuku mzuri? Kwani hawezi kula matembele? Si ni binadamu kama wewe? Wewe achana na habari za mganga. Hapa sisi nyama tunakula sisi, mifupa tunawapa wao.
Yes.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Zakayo alikuwa amenyimwa furaha na watu. Alikuwa amenyimwa furaha na watu. Walikuwa wamemzinga mahali pale ili asionekane.
Mm.
Pengine kama wewe unapoishi mahali hapa, kuna watu unataka kuokoka lakini wengine wanakuambia unaokoka nini wewe, wewe ponda raha kifo chaja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ila kumbuka kwamba hakuna mtawala wa dunia. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 13 mstari wa 31, Biblia inasema kwamba milima, matawi na vitu vyote unavyoviona vitapita, lakini neno la Bwana litabaki milele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna atakayebakia milele duniani. Sasa kama unajua kwamba hapa duniani haubaki milele, tengeneza na Mungu wako ili ukaishi maisha milele.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utengeneze urafiki wa Mungu ambaye yeye alikuwepo kabla misingi ya dunia kuwepo, ili alipo na wewe uwepo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hii dunia tunakufa, ndio maana kulikuwepo na watu maarufu leo hawapo, tunawaita marehemu. Kumbe hii dunia tunapita. Tengeneza urafiki na Mungu mwanawane. Tengeneza urafiki na Yesu Kristo. Maana yeye amesema kwamba mimi duniani ninaondoka, lakini nawaachia msaidizi wangu ambaye ni Roho Mtakatifu. Mimi ninaenda kwa Baba. Sasa tena kwa Baba siendi kukaa tu, bali nikiwa nikiwaombea, lakini ninaenda kuandalia makao.
Amen.
Mwambie sema tena napokea. Hebu sema tena napokea. Sema tena napokea. Sema tena napokea. Haleluya.
Amen.
Nazungumza na mzazi mmoja, naenda kumalizia. Nazungumza na mzazi ambaye toka aanze kuzaa watoto hajawahi kupata mtoto ambaye amekuwa mtu wa kwanza. Akijitahidi sana, mwanafunzi wa 100 kati ya watu 120. Sinaongea na watu mahali hapa.
Amen.
Yeye amejitahidi sana kwenye mitihani, amepata 22 chini ya 100. Hilo ni pepo la kunyong'onyesha ufahamu kwenye familia yako. Leo Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kurudisha chochote kilichokuwa kimeibiwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Maana Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Isaya 54:17 anasema kwamba kila silaha iliyokuwa imeamuliwa kwa ajili yako haitofanikiwa. Na kila ulimi uliokuwa unataka kukuhukumu wewe ndio utakao hukumu huo ulimi.
Yes.
Nasema hivi, yoyote aliyekutamkia maneno mabaya, yeye aliyekutamkia laana, zote hizo laana zitaonekana kwake kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mazingira mabaya yaliyoandaliwa kwake usiku ukiwa umelala yatarudi mara 770.
Yes. Amen.
Maana Bwana ndiye anayejilipiza kisasi hata kizazi cha 4.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbe kuna mtu ambaye anateseka, yuko kwenye dimbwi Kabisa la umasikini, hajui hata atakula nini wala atalala wapi, lakini bado tumeng'ang'ania na udini. Mimi sijaja kutangaza dini ya mtu hapa, nimekuja kumtangaza Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu.
Yes.
Sijaja kutangaza dhehebu ya mtu, nimekuja kutangaza jina la Yesu Kristo anayeweza kukuokoa wewe.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapa mimi naombea watu wote, Waislamu ninawaombea, wasiokuwa na dini nawaombea, wa KKKT nawaombea, na RC nawaombea, Waanglikana nawaombea, Wasabato nawaombea, wote mimi nawaombea, maana yake wote ni watu wa Mungu. Ndio maana nimekuja kuhubiri hapa injili ya kweli ya Kristo, tena wazi kabisa barazani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana barazani ni sehemu ya wazi. Ndio maana nahubiri hapa mkutano wazi wazi, wala sina mashaka. Nimekuja ili Bwana aweze kukuponya. Yesu Kristo ninayemwamini anaenda kukubadilisha. Yesu Kristo ninayemwamini anaenda kukufanya uwe mpya. Hata kama watu walikucheka, leo Bwana analeta ukombozi. Waliokuwa na kudharau watakusalimia kwa heshima. Wasiokuwa na namba yako wataitafuta kwa mwenyekiti wa kijiji. Wewe ninasema leo Yesu ataenda kukubadilishia maisha. Haijalishi ni changamoto gani unazopitia, haijalishi ni hali gani unayopitia, Bwana akiingia ndani yako, yeye anabadilisha kila kitu. Hata mimi unaponiona hapa, nilikuwa jeuri zaidi yako, nilikuwa muuni zaidi yako, lakini Yesu nilivyoruhusu aingie kwenye maisha yangu, tazama ninavyotandika injili, tazama ninavyotembea, maana najua Yesu yuko ndani yangu. Hakuna kirusi kitakachosogea, maana na jemedari ndani yangu. Hata wachawi wanajua mimi ni nani, hata waganga wanajua mimi ni nani, maana Yesu niliye naye ni mkubwa kuzidi hao waliomtumikia. Sema ninaelewa. Ndio maana nimekuletea habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aje uweze kufanana hata na mimi, uweze kuendana hata na yule Yesu ambaye ameokoa. Unamsikia? Ngoja nikwambie, tuweke pause kwanza.
Amen.
Umepata taarifa mbalimbali kwenye mitandao, kwenye taarifa ya habari kwamba huyu Yesu amewatendea watu. Ametendea familia yako, ya jirani yako, amekuja ametendea kwa, yani amekuruka wewe, amemtendea jirani.
Yes. Mm.
Amekuruka wewe, amemtendea bosi wako.
Mm.
Wewe umesoma, una ma PhD, una elimu, lakini vyeti vinaozea ndani, vinaliwa na panya.
Yeah.
Ukitembea tu kwenda kuuliza kazi, wanasema nafasi zimejaa.
Mm.
Lakini mwenzako akija, rafiki yako unayemjua, yeye anapata kazi. Wengine uliosoma nao wote wameolewa, umebaki wewe. Na wakati darasani walikuwa wanakuita cheupe, walikuwa wanakuita sweet, walikuwa wanakuita sweet baby.
Yes.
Kwa nini wamekuwa hivi? Ni kwa sababu gani umekuwa hivi? Ni kwa sababu kuna mtu katika ulimwengu wa roho ambaye anaitwa Shetani, amekuja amechukua nyota yako. Wewe ukitembea wanaona kwamba ni jini ambalo linatembea. Unaweza ukajiangalia kwenye kioo ukajiona wewe ni wewe Mariamu au nani, kumbe ukienda kwa watu unaonekana unatisha. Ni kwa sababu sura yako imechukuliwa kuzimu, imebadilishwa. Ukitembea mtu anakuona ni mwanamume, kumbe ni mwanamke.
Mm.
Ndio maana hutaki kuolewa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Naongea na mtu ambaye yuko rohoni mahali hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biashara yako kile unapofanya hauoni mafanikio. Umeweka mtaji wa hela nyingi sana. Pengine umekopa ili uanze kuanzisha biashara, lakini kwa hesabu si ni jioni, Waswahili walisema, lakini jioni unapopokea unapokea shilingi 1500. Unashangaa hizi pesa mbona sizioni? Mbona yule mama alikuja akanipa 10,000? Hizi pesa zimeenda wapi? Ni kwa sababu kuna chuma ulete yuko mahali hapo. Wewe wakati umelala nyumbani kwako, kuna watu wamekuja kuchutama kwenye duka lako. Leo nasema yeyote aliyekanyaga kwenye ardhi yako leo ataning'inizwa, ili mradi kwamba usogee mahali hapa ili Yesu aje kukuponya. Hiyo mitaji ambayo inasuasua, Bwana anaenda kuiboresha. Hiyo afya iliyokuwa imeteseka, sijui ni vidonda vya tumbo, sijui ni homa za manjano, sijui ni corona, sijui ni kuparalyze, leo Bwana anafanya mambo makubwa, anafanya mambo yako wewe pia, anaenda kukubadilishia, kukupa afya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ni wakati ambapo inahitaji wale watu ambao wako tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya.
Amen.
Unajua binadamu siku zote, binadamu toka mwanzo kabisa, binadamu walikuwa na kichwa kigumu sana. Sijui kama unanisikiliza.
Ndio.
Wengine hawaelewi. Binadamu hata Mungu aliwanyenyulia mikono. Amen.
Unanielewa?
Amina.
Unaweza tu ukasoma kitabu cha Mwanzo, kipindi Mungu pale aliumba mbingu na nchi, alivyomwambia kwamba Adam na Eva ule matunda yote, lakini mti wa katikati usifanye nini?
Sile.
Usile. Haleluya.
Amen.
Lakini binadamu jinsi alivyo hana heshima wala hataki kusikia, akafanya kinyume na maagizo ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Amen.
Lakini je, kipindi cha Sodoma na Gomora unakikumbuka? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watu walikuwa wanafanya vitu vya ajabu anasa, kama jinsi ambavyo watu wanafanya hapa.
Yes.
Wanafanya vitu vya ajabu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inaambia kwamba Mungu akaangamiza kile kizazi.
Amina.
Lakini je, umesahau ile gharika, yale mafuriko ambayo Nuhu aliambiwa kwamba ajenge safina? Kwa sababu gani? Kwa sababu aliona watu bado wanaendelea kutenda dhambi.
Amina.
Watu hawasikii neno la Bwana.
Yes.
Ukimwambia pita kulia, anapita kushoto. Ukimwambia kwamba usikojoe, yeye ndo anaenda kukojoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hivi ndivyo binadamu walivyo. Lakini kuna binadamu ambaye anajielewa, ambaye akiambiwa acha anaacha.
Yes.
Akimwambia sikia anasikia. Ndio ninayemhitaji mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Maana hizi injili zinazohubiriwa mtaani, usije ukafikiri kwamba zimekuja kwa bahati mbaya. Zimekuja kwa makusudi kabisa kwa ajili yako wewe.
Amen.
Ni wewe hapo ambaye unanisikiliza.
Yes.
Zimekuja kwa ajili yako wewe. Nimetoka huko kanisani kwa sababu nimekuja kwa ajili yako wewe. Nimetumwa na Yesu Kristo ili nije kukuhubiria habari njema.
Amen. Amen.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Leo hapo naona kwamba watu wameenda kwa ajili ya kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini wale wanaingiza pesa. Sasa jiulize, wewe unashabikia Simba. Huyo Simba hata huyo Mo Dewji hakujui. Hakujui kabisa. Lakini Simba ikifungwa utaona unalia. Mwenzako Kagera anashangilia analipa mshahara alafu wewe unalia. Si ni taira kama taira mwingine?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wale wanapokea, wafungwe wasifungwe, mishahara yao iko pale pale.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa kumbe kuna vitu ambavyo tunavifanya tunaona kwamba machoni petu kuna faida, lakini ni hasara kubwa kwetu.
Ndio.
Lakini ukimtumikia Bwana, lakini ukimcha Bwana, ukimfanya Bwana kuwa ni rafiki yako, hakuna hasara.
Yes. Yes.
Maana Biblia inaniambia kwamba hakuna aliyemtumainia Bwana akaaibika.
Yes.
Yeah.
Hakuna aliyemtumainia Bwana akaaibika. Hayo mambo yanapita tu mwanawane.
Yes.
Na leo injili umeipata kwa neema. Maana wengi walitamani waweze kuisikiliza lakini hawajaisikia. Leo ni marehemu. Labda niwakumbushe kitu kimoja. Hivi kuna mtu ambaye nadhani wote tunamfahamu bubu. Yule bubu ukimwona anaongea kutoka kwa ishara. Unafikiri kwamba bubu huwa atamani hata aongee?
Natamani
Natamani sana.
Siku ambapo bubu atapewa mamlaka ya kufungua kinywa chake na kuongea, unafikiri hata hubiri injili?
Atahubiri.
atahubiri.
Lakini leo wewe umepewa vitu vyote, umepewa macho mawili, umepewa kila kitu, lakini kumsikiliza Mungu wako inakuwa ni shida. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukiambia nenda msikitini, huendi. Nenda kanisani, huendi. Sasa unataka uende wapi? Ni swala ambalo lazima tujiulize sisi wanadamu, tunaenda wapi? Sije ukashangaa kwamba kwa nini jua linawaka sana. Chanzo ni wewe hutaki kusikiliza.
Kweli.
Hutaki kusikia, unaleta unamkasirisha Mungu, ndio maana anaamua kupiga jua.
Amina.
Wewe ndio unayetuchelewesha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili pale. Anasema basi tazama, atakayesikia itakuwa atakayesikia sauti yangu na kutii maagizo nitakayompa, nitamtukuza.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nitambariki atakapokwenda mjini, nitambariki atakapokwenda kijijini. Mpaka kapu lake la unga litabarikiwa, mifugo yake itabarikiwa.
Amen.
Adui atakapokuja kwa njia moja atatawanyika kwa njia saba.
Amina.
Lakini kuna watu ambao hawasikii neno la Bwana.
Amina.
Toka mwaka uanze haujui msikitini wala haujui kanisani. Wewe ni mtu gani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Lakini ukisikia kwa waganga, wewe ndio wa kwanza. Ukisikia vitu kama vya ajabu ajabu, wewe ndio wa kwanza. Lakini nikwambie tu, leo injili imekuja kwa ajili yako uweze kupona.
Amen.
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 Injili imekuja kwa ajili yako uweze kupona.
Amen.
Sasa haijalishi ni kiasi gani ambapo umemkosea Mungu. Ninajua kuna vitu ambavyo tumevifanya kwenye siri kabisa, kwenye giza, ambavyo hata ni aibu kusema hadharani.
Mimi ukija hapa sikwambii kwamba huwezi kutaja dhambi zako, maana mimi sina haja ya kujua dhambi zako, lakini anayejua ni Jehova aliye hai.
Amen.
Mimi ninachohitaji uje mahali hapa ni kwa sababu uje kujisalimisha mbele za Bwana.
Amen.
Maana kuna nyakati Biblia inaniambia kwamba siku hiyo hili jua unaloliona hili litageuzwa kuwa giza, alafu mwezi utageuzwa kuwa damu.
Amina.
Haleluya. Hiyo siku inatisha kama nini. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza tu ukaenda ukasoma kitabu cha Yoeli 2 alafu na ule mstari wa 32.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Kwa kabla hiyo siku haijafika, ndio maana Mungu akanituma mahali hapa Nala nije kuihubiri injili ya kweli ya Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nije kuweza kukutoa kwenye vifungo vya giza ili uweze kuja kuokoka. Nije kukutoa kwenye mikosi na laana ambayo umepewa na wazazi wako na mabibi zako na marafiki zako ili uweze kuwa mtu salama.
Amen.
Ukimpokea Yesu Kristo, chochote utakachokifanya wewe utafanikiwa.
Amen.
Biashara yako utakayoifanya itafanikiwa kwa sababu tayari una Yesu ndani.
Amen.
Hakuna mtu anayeweza kumuua Yesu. Hakuna mtu anayeweza kumuua Mungu. Hata waganga na wachawi wanajua Mungu ni nani.
Hakuna.
Kwa ukimruhusu Yesu Kristo afanyike mwokozi wa maisha yako, wewe utafanikiwa chochote utakachokifanya.
Amen.
Hata maisha yako utaona yanabadilika. Hata kutembea kwako utaona unatembea kiyesu Yesu.
Amina.
Utaona kwamba unatembea kiyesu Yesu. Hata kuongea utakuta unaongea kiyesu Yesu. Maana Biblia inaniambia kwamba yule Simon Petro alipomkana Yesu, hata alipokuwa anatembea, Biblia inaniambia kwamba wale Wayahudi wakasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Amen.
Kumbe utakapokuwa na Yesu ndani, the way you walk, you walk like a Jesus Kingdom. Unatembea kama Yesu Kristo, utaongea kama Yesu Kristo. Maana tayari Yesu akiingia ndani kwako anabadilisha hiyo huzuni, anabadilisha hiyo mafedheheko, anabadilisha hiyo matukano yako, anakuletea kicheko.
Amina.
Amen.
Naongea na mtu ambaye unanisikiliza.
Amen. Sema Baba.
Naongea na mtu ambaye ameamua kuokoka jioni ya leo.
Amen.
Amina.
Amen.
Wamehubiriwa injili, pengine huu ni mkutano wa 20 toka usikie, lakini hutaki kuokoka. Umeng'ang'ania tu, umeng'ang'ania tu. Ngoja nikwambie, ipo siku utatamani.
Amina.
Kuna muda ambao utatamani kuhubiriwa kama hii. Uweze kuhubiriwa injili kama hii, hautaipata. Na vitabu vyote vimeandikwa. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 12 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba mkumbuke Muumba wako katika siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya, wala kabla haijaja miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Amen.
Kumbe kuna miaka na siku ambayo ni mibaya itakuja.
Amen.
Siku mbaya ni zile ambazo huko mochwari sasa tunakuimbia pale, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, imekwisha.
Amina.
Sasa ni bora utengeneze sasa hivi bado uko hai. Tengeneza na Yesu Kristo, usitengeneze na waganga. Leo kwenye simu zenu mmejaza namba za waganga kuliko kuweka majina ya watukufu wa Mungu ambao ni wapagani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Umeshindwa kusevu mchungaji wako, umesevu mganga. Mganga wa Zuzu naye, mganga wa Nala unaye, mganga wa Mbalawala unaye. Kila sehemu wewe umejaza, unaitwa mama mganga, unaitwa baba mganga. Nikwambie hiyo simu uliyosevu hao waganga itakulipukia usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Yeah.
Haleluya. Inabidi uishi maisha ya utakatifu. Maana Biblia inaniambia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza kabisa mstari wa 16, Biblia inasema kwamba kwa sababu imeandikwa yeye ni mtakatifu na ninyi mtakuwa watakatifu. Kumbe utakapokuwa mtakatifu, vyovyote utakavyofanya vitakuwa vitakatifu.
Amen.
Maisha utayapanga yatakuwa matakatifu. Hata kama ni biashara ya genge, wewe hilo hilo genge litakulipa, maana wewe ni mtakatifu. Umeamua kumpokea Yesu Kristo. Hii hata mandazi kama unatembeza, hayo mandazi yatakuwa ni watakatifu. Alafu kizuri, kitu kitakatifu ndicho kinachoanza kuisha.
Amina.
Yes.
Amen.
Ukianzisha biashara yako kwanza unauza wewe ambaye umempokea Yesu Kristo, alafu wengine ndio wanafuata. Ndio maana Mungu ambaye amemtoa mwana Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kubadilisha mambo magumu ya kuwa marahisi kabisa.
Kweli kabisa.
Utafanikiwa kirahisi mpaka watu watabaki wanaulizana kwamba inakuwaje huyu kijana ambaye tulikuwa tunamwona simple, kwa nini amekuwa hivi? Ni kwa sababu Yesu yuko ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Basi nyakati hizi niwakaribishe wale ambao wameamua, wameona kwamba kwa kweli Bwana, nimeteseka muda mrefu sana, nimehangaika kwa waganga, nimeenda kwa madaktari, kwa kweli sijapata msaada wowote. Hebu ngoja leo nijisalimishe. Hebu jaribu, hata kama unajaribu njoo tu.
Njoo tu ujaribu kwamba leo najaribu kuokoka. Alafu utakuja kunikumbuka siku moja.
Amina.
Jaribu kumpokea Yesu Kristo. Unasherehekea sikukuu za Pasaka, unasherehekea sikukuu za Idi, unasherehekea sikukuu za mwaka mpya, unasherehekea sikukuu za nini ile mwezi wa 12 inaitwaje?
Christmas.
Christmas. Lakini je, unajua tafasiri yake? Unajua maana yake? Kwa sababu unaposherehekea sikukuu ya Pasaka, kwa maana kwamba unaamini kwamba Yesu Kristo amefufuka. Sasa kama Yesu Kristo unasherehekea na unakula, unapika pilau, unasherehekea kwamba Yesu Kristo amefufuka, kwa nini usiruhusu Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Lakini pia mwezi wa 12 unasherehekea kwamba ni siku ya nini? Ya kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu Kristo. Sasa amezaliwa, yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Sasa kama Yesu amezaliwa na unasherehekea Krismasi, kwa nini usimpokee huyo Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Kwa nini unakuwa hivyo? Leo liko tumaini jipya kwa mtu ambaye ananisikiliza jioni ya leo.
Amen.
Lipo tumaini jipya mahali hapa.
Amen.
Lipo tumaini jipya mahali hapa.
Amen.
Bwana ataenda kukuponya na matatizo yako.
Amina.
Haijalishi ni jinsi gani ambavyo watu wamekutenga. Wewe njoo.
Amina.
Njoo, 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 nakusubiri. Naomba watu wote tusimame. Simama hata kama uko mbele.